Ashikilie, avae nyingi, kwa sababu hii timu sasa hivi ilivyo ina roho mbaya sana. Wachezaji hawajui, yani wachezaji kwanza wamechanganya changanya matofauti. Kuna wanaongea Kiivory, kuna wanaozungumza Kigana, kuna wanaozungumza sijui Kihispaniola, kuna wanaozungumza sijui Kiarabu. Hawaelewani wakishaingia uwanjani. Wao ni ile michoro walikuwa wanachora mwalimu, attack, defend, attack, squeeze. Sijui nini. Nimesikia neno jipya linaitwa sandwich. Yani unapigwa titi for tate. Mtu mmoja ukisimama katikati unapigwa mbanga watu wawili.
Unaweza kutuambia tuseme
Azam timu ya kwanza kuifunga Yanga baada ya muda mrefu. Hii inamaanisha nini?
Na kupata goli.
Maana yake ni kubwa. Unajua kuwafunga kwanza, maana yake wameconcede goli la kwanza, alafu tumewapasua kwenye mechi ya kwanza baada ya mechi zao zote mfululizo. Kwanza inatutengenezea credit sisi kama timu. Yeah?
pia na clean sheet.
Sisi kama Azam FC inatutengenezea credit kubwa kwamba tumepiga mtemi wao. Haitoshi, tumegeuka pia tumekusanya alama tatu ambazo zinatusogeza nafasi moja kutoka tulipo kwenye msimamo. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la kawaida kawaida, yani sio jambo zito. Na hakika leo tajiri amefurahi sana, na dirisha dogo Januari tuna balaa kubwa lingine tunalifanya, na inawezekana anatoka hapo hapo chama tawala.
Waambie zinakuja bleach.
Kwa hiyo tuombeane uzima.
Hii hapa. Hapo hapo umenikosha.
Nani huyo?
Sema hapo umenikosha.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waambie zinakuja zile.
Una kitu utafika mbali. Hiyo kitu nafikiri imetucharge, imetumotivate sisi kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Zinakuja.
Umesema anakuja nani January?
Kuna usajili mkubwa tutafanya Januari. Tumeanza kufanya mazungumzo sasa hivi na baadhi ya watu,
Namba gani?
Mtangazaji una B mbili?
na pale juu pale kuna watu wawili wanakuja kumuongezea nguvu Blanco, wanakuja kumuongezea nguvu Nasor Salum. Unajua Salum anacheza nafasi ambayo sio ya kwake halisia, eh? Lakini mnamuonaje? Si ndo alichukuliwa kama black sheep of the family wakati wa usajili?
Yuko vizuri. Ana baya.
Lakini si ndo usajili ambao umekliki kuliko usajili wowote mpaka sasa hivi?
Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo Januari inshallah tutaongeza tena watu wengine kwa kazi ili kuhakikisha, inawezekana pia akawa anatoka chama tawala hapo au chama cha upinzani.
Umesema mmoja wao anatoka upande wa pili. Mwenye bleach. Mwenye bleach au?
Malengo ya msimu.
Malengo ya msimu wetu msimu bado ni ubingwa kwetu, lakini tunahitaji kukusanya alama nyingi zaidi kwa kadiri inavyofaa, hususan kwenye hii raundi ya kwanza, kwa sababu bado tuna mechi nyingine ngumu zimesalia. Kuna Singida Black Stars wanakuja, kuna Kagera wanakuja hapa, kuna timu zingine tunaenda kucheza away. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambazo inabidi tuzitolee macho, lakini pia tuwe na hesabu nzuri pale ambako tunafanya hizo approach. Kwa hiyo kwa ukubwa wa namna yake tunawashukuru mashabiki wetu, wamefanya kazi nzuri, wamejitokeza kwa wingi, wachezaji wamepambana do or die uwanjani, technical bench imefanya homework yake sawa sawa. Sisi huku nje wenye mdomo na mbanga tumefurahi.
Na tutaongea.
Consistency ya Faisal kama imeshuka hivi toka msimu uliopita alikuwa na score, baada ya mechi mbili tatu ana score, lakini kama
Hiyo kasema nani hiyo? Hiyo kasema nani kwamba Faisal kashuka?
Kwani msimu haja score?
Msimu kashafunga, kasha assist mara 4 na yuko kwenye nafasi tofauti na ambayo alikuwa anacheza msimu uliopita.
Sasa unataka score nini tena?
Unajua ni hesabu ndogo. Sisi msimu uliopita tumecheza msimu mzima 85% bila striker.
Yep.
Tumecheza na viungo, attacking midfielders, Kipre Junior, kulikuwa na Lianga, sijui kulikuwa na Faisal, alivyoumia Alassane Diao ndo shughuli ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo yes, Kipre Junior. Kwa hiyo wakati huu ambako tuna strikers na viungo pembeni, Faisal hachezi pale ambako alikuwa anacheza tangu msimu uliopita ambako kulikuwa kuna muaccommodate kufunga.
Mwaka jana.
Ila Yaya akashapona, Bajana akashapona. Manake wakija wanakuja kukabia pale, alafu Muni anasogea juu kidogo. Oya.
Umeme huo baba.
Ibwe, yale maji ambayo yalinaswa yakimwagwa na kamera za CCTV yalikupa pressure kwa namna gani?
Mimi bwana sio muumini wa uchawi kusema ukweli. Ngoja niwaambieni kitu Mchawi Mungu.
Wahusika mmewakamata?
Na wanatusikitisha kwa kweli.
Mchawi Mungu kwa sababu ukweli mimi sijui kusema ukweli kwa sababu hilo swala liko kwenye utawala.
Wahusika mmewapata?
Utawala wenyewe ndio wanahusika na hayo mambo. Lakini mimi binafsi eti watu wanamwaga vitu uwanjani, sijui wanafanya mabala gani, mimi tumia havijawahi kuwa vitu ambavyo vina mantiki. Na hata wachezaji wetu tunawaambia kila siku, ukikutana na hizi scenario fanya kama hakuna kitu, endelea na mambo yako. Ukiacha kikakuingia kwenye akili utakuwa na mambo mawili. Hivi kweli inawezekana? Hivi lakini hamna. Sasa unafikiria kilichokutokea nje, huku unacheza mpira. Badala ya kupiga na kushoto unapiga na kulia. Mpira wa kichwa unaweka kwenye goti. Mwisho wa siku hakuna kitu ambacho mtafanya. Kwa wachezaji wetu sisi ni waumini wakubwa wa imani zao, wa kanisani kanisani, wa msikitini msikitini, na kila mtu ana imani na Mungu wake. Wameingia uwanjani. Sisi kwetu matajiri wetu kina Abubakar Bakhresa, maswala hayo ya sio vitu vyao.
Hawana kabisa mabossi.
Haya kwanza kisaikolojia.
Nawaambieni mimi hapa, ukigundulika hata unapiga hivyo vitu humu ndani, safari na kazi imeishia hapo.
Cha mwisho
Kwa hiyo sisi havitusumbui.
kabisa unaweza kutuambia tuseme maneno matatu tu ambayo yamesababisha nyinyi mshinde. Vitu vitatu tu.
Nafikiri kwanza ukubwa wa timu yetu,
Yes. Tiki hiyo baba.
teamwork,
Tiki hiyo.
unity.
Tiki hiyo.
Teamwork ilikuwa uwanjani, unity ilikuwa ndani na nje ya uwanja. Viongozi na wachezaji na kila mtu tuliamua kushikamana Kwamba twendeni tukacheze huu mchezo na ikipendeza tuushinde kwa ajili ya mashabiki wetu, and that's what we did.
Na kocha unamzungumzia vipi?
Sina cha kumzungumzia Rashid, kashazungumza mwenyewe kwa balaa lake ameshafanya uwanjani. Ana mechi chache, jana aliambiwa kwamba hii mechi sio dabi, ni mechi tu ya kawaida, ina uspecial.
Kaonyesha.
Na yeye mwenyewe alisema kwamba uzuri huyo mwalimu ananijua, tutakutana, mtoto kautaka kaupata.
Na
Umetaja unique na umetaja
Wenyewe.
Hashimu waambie tu ukweli kwamba wakati
teamwork, unity na teamwork.
Yeah.
Unity hii na teamwork hii itaendelea mara baada ya kucheza na Yanga.
Always ipo. Always ipo sisi kwetu, lakini leo tuliamua kwamba yani liwalo na liwe.
Hashimu usisahau kuambia ukweli kwamba wakati Rashid Tausi akiwa kocha mkuu wakati wako Uarabuni, huyu Gamondi alikuwa mpanga koni, mbona ile alisemwi?
Yani leo Na ndio maana mzee kasema kwamba mimi nilikuwa namjua.
Na ndio maana Gamondi, ndio maana Gamondi tena hilo neno kalisema, neno hilo kalisema Gamondi.
Kasema kijana wangu yule mimi namjua. Sasa mimi unajua napenda kuzungumza current state, eh?
Mbona hivi vitu hamuchimbi chimbi?
Ni head coach wa timu fulani na huyu ni head coach kwetu. Napenda kumpa heshima yake. Niseme kwamba kocha wetu alisema anamjua na nafikiri mmeona kwa nini alisema hivyo.
Naam, twaib. Basi inatosha.
Unaweza ukawa na timu nzuri usishinde mechi, lakini unaweza kushinda mechi ukiwa na mwalimu mzuri.
UBA TV, excellence is our signature.